Mwanamuziki wa hip hop kutoka nchini Marekani Travis Scott amekuwa na ukaribu sana sana na wanamuziki wa Afrobeat hasa kutoka nchini Nigeria, ambako ukitaja kati ya wale A-list ambao ni mastaa hadi kimataifa, wote ameshapita nao kwenye majukwaa, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali ambazo anakutana nao kwenye masuala mazima ya muziki. Travis Scott ameshafanya collab na Asake pamoja na Burna Boy pia vile vile na Tyla kutokea South Africa. Licha ya kutofanya na wengine, ila kwenye matukio muhimu huwezi kuwakosa kuwaona pamoja. Kama Davido, Travis Scott alipokuwa anafanya show yake London, alishawahi kumpandisha jukwaani na kufanya naye show kubwa sana iliyoibua hisia za mashabiki wengi, kama alivyowahi kufanya pia kwa Wizkid akiwa na ukaribu na Tems na Rema pia vile vile, ambaye alishawahi kumpatia zawadi ya viatu, jambo ambalo lilifanya liwe jambo kubwa sana kwenye maisha ya mtu mzima Rema, ambapo yeye mwenyewe aliaddress na kusema kwamba hakutarajia rapper kutoka Marekani ampe zawadi ya viatu msanii kutokea Nigeria. Si hivyo tu, bali pia alishawahi kushow love kwa mwanetu star kutoka Bongo Flava hapa hapa Diamond Platnumz kwa kuikubali ngoma yake ya Komasava na kuipiga nightclub huko Paris, ambako alienda kuhudhuria moja kati ya sherehe ambazo zilikuwa zinatokea pale. So hiyo ni love ambayo anayo Travis Scott kwa wasanii kutokea barani Afrika ambao wanafanya Afro vibes ama Afro beats, mziki wa Afrobeat kutokea hapa.